Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 10. Hata kama sitamaliza darasa hili, nafikiri tunaweza kuendelea wakati mwingine, lakini kwa leo ni Timotheo ama Timotheo sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 10. Natumai tumefika pale ama bado? Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 10. Tayari? Neno la Mungu linasema hivi, nasoma: walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Maneno makubwa sana. Hebu soma pamoja na mimi maneno haya. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa nguvu zaidi, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Asante sana. Darasa langu ni muhimu sana leo, na unataka unisikilize vizuri. Lina kichwa cha somo, kupata na kujuta. Kupata na kujuta. Darasa ni nini kanisa? Tena leo kwa msingi huo tutachukua muda kujifunza somo hili muhimu, kupata na kujuta, kwa kuzingatia vipengele vitatu vifuatavyo. Na hapa nataka niongee vizuri vizuri kama darasani kabisa. Nataka mnielewe, ili mahali unapopaswa kuchukua hatua uchukue hatua, mahali unapopaswa kubadilika ubadilike. Umenipata eh? Kipengele cha kwanza cha somo letu itakuwa maana ya kupata na kujuta. Maana ya kupata na kujuta. Kupata na kujuta maana yake nini? Kipengele cha pili, kupata na kujuta. Kupata na kujuta. Na kipengele cha tatu na cha mwisho, jinsi ya kupata Katika mpango wa Mungu. Jinsi ya kupata katika mpango wa Mungu. Jinsi ya kupata katika mpango wa Mungu. Darasa letu leo lina kichwa cha somo kinaitwaje? Tena limegawanywa darasa hili katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu. Naam? Ehe, asante sana. Sasa naanza, kwa sababu nimesema nafundisha, naanza utangulizi. Naanza utangulizi. Bila shaka umewahi kushuhudia katika maisha haya kama mwanadamu kuwa unaweza kuwa na hamu au shauku ya kupata kitu fulani na ukapambana mpaka ukakipata, na baada ya kuwa umekipata ukaanza kujuta moyoni. Nitarudia sentensi hiyo. Bila shaka umewahi kushuhudia katika maisha haya kama mwanadamu kuwa unaweza kuwa na hamu au shauku ya kupata kitu fulani na ukapambana mpaka ukakipata, na baada ya kuwa umekipata ukaanza kujuta moyoni. Wangapi mmewahi kupatwa na hali ya namna hiyo? Mikono juu. Umewahi kupata na hali ya namna hiyo? Umepambana kupata kitu, umeshauku, unakuwa na shauku kubwa ya kupata kitu, unakipambania mpaka unakipata, na baada ya kukipata, badala ya kupata furaha yanaanza majuto. Hali hii inaweza kutokea mara baada ya kufanya uamuzi ama mara baada ya kufanya maamuzi fulani au maamuzi kadhaa katika maisha yetu. Kisha baada ya maamuzi hayo unasikia hisia za majuto. Unajiona kama umefanya maamuzi yaliyo duni sana. Unajiona kama umefanya maamuzi ya kijinga. Unaona kama umefanya maamuzi ya kipumbavu au umefanya makosa ya kiufundi. Umekosea malengo au haujafanya maamuzi sahihi. Sentensi zangu ni ndefu, nitazirudia. Nadhani utangulizi tu. Hali hii Inaweza ikatokea mara ya kufanya maamuzi fulani au kadhaa katika maisha yetu, kisha baada ya maamuzi hayo uliyoyafanya unasikia hisia za majuto, unajiona kama umefanya maamuzi duni, ya kijinga na ya upumbavu, au kama umekosea, umefanya kosa la kiufundi kwenye maamuzi yako, umekosea malengo, ama haujafanya maamuzi sahihi. Wakati mwingine maamuzi ya aina hiyo yanaweza kuleta uchungu na hisia hasi na kuathiri afya na maendeleo ya mtu, yakaathiri afya na maendeleo ya mtu. Maamuzi ya namna hiyo ambayo sio sahihi, ambayo mtu anajutia, labda nisingepaswa kuamua nilivyoamua, labda haikuwa sawa sawa nilivyofanya maamuzi haya, labda nimeamua katika level ya chini sana ya uelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda hayakuwa maamuzi sahihi niliyofanya. Na kwa msingi huo unazaliwa uchungu ndani ya mtu huyo na hisia hasi, negative feelings, na kuathiri afya na maendeleo ya mtu katika maeneo ya mwili, ama kimwili, ama kiroho na kisaikolojia. Unakuwa affected. Ingawa pia kujuta kunaweza kujenga hisia chanya na kumfanya mtu kufanya maamuzi mazuri baadaye. Kujuta hakuzalishi tu hisia hasi, lakini pia mara nyingine kujuta kunazalisha hisia chanya. Baada ya majuto, mtu anaweza kupata hisia chanya za kufanya maamuzi mazuri baadaye kutokana na majuto aliyoyapata baada ya kufanya maamuzi yasiyo sawa sawa. Kweli ama sio kweli? Kweli. Maana yake ni nini darasa hili? Sikiza sentensi hii, very important. Si kila kitu tunachokitaka, si kila kitu tunachokitaka na kufanikiwa kukipata, si kila kitu tunachokitaka na kufanikiwa kukipata duniani kinaweza kutuletea furaha. Sio kila unachokitaka na ukafanikiwa kukipata hapa duniani kinaweza kukuletea furaha. Sio kweli. Viko vitu vingine, viko vitu vingine Tunaweza tukavitamani sana, lakini baada ya kuvipata vinaweza kuwa chanzo cha maumivu makubwa na huzuni na majuto. Sentence hiyo very important. Nitairudia. Si kila kitu tunachokitaka na kufanikiwa kukipata duniani kinaweza kutuletea furaha. Sio kweli. Viko vitu vingine tunaweza kuvitamani sana, lakini baada ya kuvipata vinaweza kuwa chanzo cha maumivu makubwa na huzuni na majuto. Hiyo ni kweli ya msingi. Namfahamu mtu mmoja alitaka sana kununua gari, akafanya kila anachoweza kununua gari, akanunua gari, na alikuwa ni dereva mzuri. Aliponunua gari, gari ikawa sehemu ya familia yake. Siku moja ametoka kazini, anarudi nyumbani na gari lake. Alipofika nyumbani akamkuta mkewe na mtoto wake wako nje ya uwanja. Kwa jinsi alivyokuwa na furaha, baba amerudi kazini na ana gari anaendesha. Akajaribu kuwatishia kama anawagonga ili atie breki. Alivyowatishia mkewe na mwanae, alipotaka kufunga breki, kumbe gari yake ilikuwa haina breki. Akamchukua mke wake na mwanae, akaenda akawagonga kwenye ukuta wa nyumba yake, wakafa pale pale. Sio kila unachokitaka na hata ukifanikiwa kukipata kinaweza kukupa furaha maisha haya. Viko vitu vingine unaweza ukavipata na havitaleta furaha kwenye maisha yako, bila kujali vina thamani kubwa kiasi gani. Badala ya kuleta furaha, viko vitu unapata vinaleta huzuni, viko vitu unavipata vinaleta mateso, viko vitu unapata vinaleta msononeko, na umevihangaikia kweli kuvipata. Namfahamu mama mmoja alikuwa anataka sana kuzaa mtoto, wakati wote anataka mtoto, na baadaye Mungu akampa neema akapata mtoto. Lakini yule mtoto alipozaliwa, tangu ashike mimba ya yule mtoto, ndio mwanzo wa huzuni wa mwanamke yule, ni bed rest. Alipoenda kujifungua, kajifungua mtoto kabla ya wakati. Mtoto mwenyewe anakuja kupimwa, mtoto anaumwa sickle cell. Kwa hiyo mtoto huyo ikawa ni mwanzo wa majuto katika familia hiyo siku zote mpaka mtoto alipokufa. Si kila ambacho tunatamani kukipata Na tukapigana kuhakikisha tunakipata, kinaweza kutuletea furaha. Viko vitu tunaweza kupigana kuvipata na vikatuletea huzuni kubwa na majuto makubwa. Vitu hivyo vinaweza kuwa mali, fedha, vyeo, mahusiano na kadhalika, ambavyo tunaweza kuvipigania kwa shauku, tamaa, lakini baadaye vikatuletea maumivu. Namfahamu mtu mmoja, mshirika wangu hapa kanisani, binti mmoja aling'ang'ana kuolewa naye, hakutaka ushauri, hakutaka kusikiliza, mpaka akaolewa naye. Alipoolewa naye, kumbe huyo mtu mwenyewe hata sio Mkristo mwaminifu. Baada ya muda mfupi watu wakaja mtaani wakasema, mchungaji, mshirika wako tumekutana naye kwa mganga. Hey, jamani, nani fulani tumekutana naye kwa mganga. Ah, kumbe anaenda kwa mganga. Lakini kumbe haishi tu kwenda kwa mganga, na mtaani watu wakimwambia vitu asivyovipenda anawatishia kuwaloga. Akaoa yule msichana, na kwa sababu ya matendo yake yale akasema tunahama, hatusali tena hilo kanisa. Wakahama, wakaenda mkoa mwingine. Walipofika ule mkoa mwingine, huyo mwanaume akaoa mwanamke mwingine, akazaa naye mtoto wa kwanza, akazaa naye mtoto wa pili. Na yale matendo aliyokuwa anamfanyia yule mke wake aliyemuoa hapa kanisani yalikuwa sio matendo mazuri, na mwisho wa siku akamuua, wakamzika. Wazazi wakawa wanalia, tungejua umekuja kumuoa mtoto wetu ili umuue tusingekubali, lakini mtoto huyu tulimshauri asiolewe na wewe, hakusikiliza. Kuna mambo kwenye maisha watu wanayapigania, wanafikiri yatawapa furaha, wanaweka nguvu zao zote, hawataki ushauri, hawataki maelekezo, wanafikiri wakiyapata hayo watapata raha. Sio mambo yote utayapata na utapata furaha. Binti yangu aliolewa na mwisho akauawa, na yule bwana ameoa mwanamke mwingine tena, yule aliyemzalisha kule kaacha, kaoa tena mwanamke mwingine. Sio kila unachokitaka ukikipata kinaweza kukupa furaha. Unaweza kuwa unataka sana mali, unaweza kuwa unataka sana kufanikiwa, unaweza kuwa unataka sana kujenga nyumba, unaweza ukajenga nyumba na siku ya kwanza ulipohamia maradhi yakaanza siku hiyo hiyo. Maandiko yanasemaje katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 3? Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Yakobo 4 mstari wa 3. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa nani? Watu wengi sana duniani wametamani sana kupata mali, wametamani sana kupata vyeo na hata mahusiano. Wametamani sana kuwa na mahusiano fulani kwa sababu ya tamaa zao, lakini baadaye walijuta na kulia machozi. Ni muhimu sana kupata lolote tunalolitamani katika mapenzi ya Mungu. Mshike mkono jirani yako umwambie, ni muhimu kupata lolote unalolitamani katika mapenzi ya Mungu na sio kwa tamaa za kibinadamu. Mwambie, na sio kwa tamaa za kibinadamu. Hey. Sio kila kitu tunachokitaka hapa duniani kinaweza kutupa raha na furaha. Sio. Vingine vinaweza kuleta maumivu. Vitu vingine vinaweza kuleta uchungu. Vitu vingine vinaweza kuleta majuto. Majuto mengi. Watu wengi wamejilaumu wenyewe, wamejikosoa na kujisikia vibaya. Wengine wamekata tamaa kwa sababu ya hali hii. Taka sana kitu. Unafikiri kitakupa furaha, unafikiri kitakupa raha, unafikiri hicho kitu kitakupa amani. Kumbe ndio umeingia kwenye mateso, kumbe ndio umeingia kwenye majuto, mpaka unawaza mara mbili mbili. Yaani nilikuwa tu sijui, ningekuwa najua. Na tayari lile ambalo ulikuwa unafikiria litakupa raha, alikupi raha tena. Mambo hayo kweli ama sio kweli? Kupata na kujuta, getting and regretting. Napata na kujuta. Hilo tendo kisaikolojia wanaita cognitive dissonance. Cognitive dissonance. Kupata na kujuta. Unapigania kweli, unapigania. Mmewahi kuona kuna mtu anasikia kiu kikali, yaani anasema nikiyaona maji nitakunywa. Na kweli kufumba na kufumbua anayaona maji, anakunywa maji kupita kiasi. Sasa tumbo linaanza kuwa limejaa, anaanza kusema yani maji haya sasa, mpaka yanaanza kurudi mdomoni. Hey, nimekunywa sana. Kunywa sana ni majuto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena.
Hilo ni tendo la kukosa raha baada ya mambo kwenda kinyume na ulivyotarajia. Mwambie jirani yako, unataka nini sana siku hizi? Anasema anataka nini? Yaani hulali mpaka ukipate. Unafikiria ukikipata kitakupa raha. Nimeona watu wakipata vitu kwa gharama kubwa na vikiharibu maisha yao kabisa. Maana ya kupata na kujuta. Kipengele changu cha kwanza. Maana ya kupata na kujuta. Kupata na kujuta ni tendo la kupata huzuni, kukata tamaa, kupata msononeko katika akili. Tarudia maneno hayo vizuri tu kwa wale wanaoandika. Nataka uandike hili darasa, ni darasa muhimu sana. Hii ni life coaching material. Hii ni kukufundisha, ni kukukochi namna ya kuishi. Kupata na kujuta ni tendo la kupata huzuni, kukata tamaa, kupata msononeko katika akili. Unapata msononeko katika akili baada ya kupata jambo fulani ambalo ulitarajia kuwa litakupa furaha, lakini ukajutia kuwa haikuwa kama ulivyofikiria. Wako ambao wanaolewa wanapata furaha, wako ambao wanaolewa wanapata mauti, wako ambao wanaoa maisha yanaenda vizuri, wako ambao wanaoa maisha yao yote yanaishia hapo. Ndoa tu hiyo. Kuna jamaa mmoja wamekaa na mke wake, wamezaa watoto 8. Mwanamke akasema, mimi bwana unanitreat vibaya mno, nimechoka kukaa na wewe, na kwa sababu hiyo mimi naenda kuolewa na mtu mwingine anayenitreat vizuri. Yule mwanaume akasema basi sawa. Wakapeana talaka. Walipopeana talaka, yule mwanaume akarudi nyumbani, akawaua watoto wake wote 8. Si unaelewa? Wote 8. Akaenda akawaua wote. Na ina trend iko kwenye mitandao yenu, ukitaka utaiangalia. Piga kelele, kupata na kujuta. Tena jambo hilo lipo hamna? Eh? Unaweza ukapata kitu ukasikia majuto, Ukatamani hata ingekuwa vinginevyo, na haiwezi kuwa vinginevyo kwa sababu tayari ilishakuwa. Hii ni mojawapo ya sehemu ya kawaida katika maisha ya wanadamu ambayo imewakumba watu wengi sana. Labda umepata nafasi nzuri na ukashindwa kuitumia. Kiebrania neno hilo linaitwa naukam. Sema naukam. Naukam. Naukam ni kupata na kujuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Waingereza hilo neno naukam ambalo ni kupata na kujuta kwa Kiebrania wanatumia neno hilo naukam kwa Kiingereza wanasema ni physical and emotional response to strong feelings like grief, regret na repent. Hiyo ndio mood unakuwa nayo. Kwa mfano, Mungu alipomuumba mwanadamu alitarajia mwanadamu ama wanadamu wataishi kwa shukurani na utii kwa Mungu. Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu alikuwa anatarajia mwanadamu ataishi kwa shukurani na utii kwa Mungu. Mungu ndiye alikuwa anatarajia tuwe na shukurani na tuwe watii kwa Mungu. Lakini badala yake ikawaje? Wanadamu wakaanza kuishi tofauti na kile Mungu alichokuwa amekitarajia. Kwa hiyo Mungu alijuta. Kumbe majuto yako peke yetu tu. Mungu naye yumo. Tuongee pole pole asitusikii. Kumbe kwenye kujuta sio tu peke yetu, na mzee na ye, ongea pole pole asikusikie. Na Mungu naye yumo. Mungu akajuta. Na sio tu mara moja Mungu alijuta kwa kumuumba mwanadamu. Mungu tena alijuta alipomteua Sauli kuwa mfalme. Hii kumbe kujuta inaweza kuwa sio mara moja. Jamani, haleluya. Kujuta inaweza kuwa sio mara moja. Unaweza ukajuta tena na tena. Tunaona Mungu anajuta alivyomuumba mwanadamu. Mungu pia anajuta alivyomteua Sauli kuwa mfalme. Maandiko yanasemaje? Nikupe maandiko. Kwa sababu Mungu alijua Sauli atasikiliza maelekezo nitakayompa. Lakini Biblia inasema Sauli alirudi nyuma, asifuate aliyoagizwa na Mungu. Mara nyingi tunapoacha kufuata tunayoagizwa na Mungu, tunaleta majuto moyoni mwa Mungu. Angalia maandiko. Mwanzo 6 mstari wa kwanza hadi wa 6. Tuone mara ya kwanza ya Mungu kujuta. Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6. Tuone mara ya kwanza ya Mungu kujuta. Alafu tutaangalia mara ya pili ya Mungu kujuta. Mara ya kwanza alipoumba, mara ya pili alipoteua.
Ama alipochagua. Angalia maandiko, Mwanzo 6 mstari wa kwanza hadi wa 6, nitasoma kama ilivyoandikwa. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili waliokuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za binadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Aha, ikawaje? Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika nini? Akasema kwa kweli nisingemuumba. Samueli wa kwanza 15. Samueli wa kwanza 15 mstari wa 10 hadi 11. Neno la Mungu linasema, ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta. Hebu tuseme wote, najuta. Kwa nguvu zaidi. Tena mara ngapi umewahi kusema mambo hayo kwenye maisha yako? Najuta kusema maneno niliyosema. Najuta mdomo huu. Oh, umenitia matatizoni, najuta. Wakati unajuta wanakupeleka kwa mwenyekiti wa serikali. Mungu akajuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, asinifuate, wala hakufanya niliyomwamuru. Samueli akafanya nini? Akasikitika. Samueli baada ya kusikitika akafanya nini? Akamlilia Bwana usiku. Tunaona maneno hayo. Kuna mambo tunaweza tukaamua kwenye maisha yetu. Labda nikufafanulie kwanza. Nataka nifafanue kujuta ni nini. Sawa eh? Kujuta ni nini? Ngoja nikufafanulie mtumishi wa Mungu. Kujuta ni nini? Kujuta ni hali ya kuhisi uchungu, huzuni au hatia. Kujuta ni hali ya kuhisi uchungu, huzuni au hatia moyoni baada ya kufanya uamuzi mbaya. Naenda haraka eh? Nimesema leo sina haraka hili darasa. Kujuta ni hali ya kuhisi uchungu, koma, huzuni, koma, au hatia, koma, moyoni baada ya kufanya uamuzi mbaya, koma, kosa au tendo linaloleta matokeo mabaya. Nimeenda haraka ndugu zangu eh? Nimeenda haraka au niko sawa?
Na kaza kamba. Kujuta ni ishara ya kutambua kwamba ulichofanya hakikuwa sahihi na kutamani ungelikuwa na uwezo wa kubadilisha au kutorudia jambo hilo. Ni ishara ya kutambua kwamba ulichofanya hakikuwa sahihi na kutamani ungekuwa na uwezo wa kubadilisha ulichofanya. Watu wengi maisha yao leo jinsi yalivyo na hali walizonazo, wanatamani wangejua hali ya maisha walionayo leo inatokana na maamuzi walioamua wakati fulani ama na tabia waliokuwa nayo wakati fulani. Wanatamani sana wangeweza kurudi nyuma wafanye maamuzi tofauti. Hata ndoa hizi ndoa zinazoendelea, Mungu alikuwa na hekima akasema subiri. Yaani ukioa ni mazima. Mungu alishajua kuna matatizo. Wewe unafikiri kungekuwa na break fupi baada ya kuwa mmesumbuana na kuvurugana, alafu mnapata break fupi ya miezi 6? Mungu anasema sikulazimishi, kama utamrudia ni sawa, kama hautamrudia. Nataka nikuulize wewe, hali ingekuwaje? Mngerudi humo humo? Subutu. Sasa Mungu akasema kwa sababu kuna mambo kama hayo, ukiolewa ni mazima, hakuna kutoka, kama mtego wa panya, ni kuingia tu kata. Jamani, haleluya. Na nakuombea kwa Mungu, binti yangu ambaye hujaolewa, uolewe na mtu muungwana kama mimi. Jamani, haleluya. Utafurahia maisha ukiolewa na mtu muungwana, mtu mwenye hofu ya Mungu, si ndio? Mtu anayempenda Mungu. Unanipata? Mtu mwenye hofu ya Mungu hawezi kukuletea wewe madhara, kwa sababu hakuogopi wewe, anamuogopa Mungu. Lakini sio unaolewa na Osama bin Laden. Ni mme wako ila anakuloga. Unajaribu kuwaza. Hii dunia haiishi vituko. Yaani umelala mme wako unaona anafanya tu hivi. Unauliza, unaamka polepole unaangalia. Maana wanawake nao hawalalagi usingizi wa maana. Sasa Mungu mchukue, Mungu mchukue, mchukue, mchukue. Jamani, haleluya. Maandiko haya yanatufundisha Mungu alijuta. Kwa nini hakupata alichokitarajia kwa mwanadamu aliyemuumba, lakini pia hakupata alichokitarajia kwa Sauli aliyemchagua. Kuna mambo yanatuletea maumivu kutokana na maamuzi tuliyoyafanya hayakuleta matokeo tulikuwa tunatarajia tutapata. Ndio? Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mfano nimekupa wa kujuta, wa kupata na kujuta. Mungu akatengeneza mtu akajuta. Mungu akamchagua Sauli akajuta. Umemchagua nani mwenzangu? Na hali ikoje?
Muulize jirani yako, wewe umemchagua nani maisha haya? Alafu umuulize, kwani hali ikoje? Maana yasije yakakupata alompata Mungu. Ndugu zangu, namuombea neema ya Mungu kila mmoja wetu. Usipate kitu alafu baadaye ukajutia. Naomba neema ya Mungu juu yako, usije ukapata kitu alafu baadaye ukajutia. Kipengele changu cha pili kwa leo, na sijui kama nitakimaliza, kupata na kujuta. Kila mwanadamu anapaswa kuwa makini sana katika maeneo yote ya maamuzi anaoamua katika maisha yake. Kila mwanadamu anapaswa kuwa makini sana katika maeneo yote ya maamuzi anayoamua katika maisha yake. Unahitaji kuwa makini juu ya maamuzi yako, kwa sababu kanuni inayotumika juu ya maamuzi hayo ama maamuzi yoyote unayoyachukua ndiyo ambayo inaweza kukuletea furaha au majuto. Umesikia sentensi hiyo? Kanuni inayotumika juu ya maamuzi hayo unayoyafanya ndiyo inayoweza kukuletea furaha kwenye maisha yako au majuto kwenye maisha yako. Kama maamuzi yetu yatafanyika kwa kufuata tamaa ama yatafanyika yakiongozwa na tamaa na misukumo ya kibinadamu. Maamuzi tunayafanya yanasukumwa na tamaa ama yanasukumwa na misukumo ya kibinadamu. Bila kuzingatia au kufikiri sana katika upana wake kwa njia za kiungu na kutimiza mapenzi ya Mungu, tunaweza kujikuta tunaingia katika kundi la watu wanaojuta katika maisha yao. Nasikia sentensi hiyo? Tarudia. Kila mwanadamu anapaswa kuwa makini sana katika maeneo yake au maeneo yote anayofanya maamuzi ya maisha yake, kwani kanuni inayotumika juu ya kufanya maamuzi ndiyo hiyo ambayo inaweza kukuletea furaha ama nini, huzuni na majuto. Endapo maamuzi yetu yatafanyika yakiwa yanaongozwa na tamaa na msukumo ile ya kibinadamu, bila kuzingatia au kufikiri sana katika upana wake kwa njia za kiungu na kutimiza mapenzi ya Mungu, tunaweza kujikuta tunaingia katika kundi la watu wanaojuta katika maisha yao. Ndugu zangu, Unapofanya maamuzi juu ya jambo lolote, uwe na taarifa za kutosha juu ya uamuzi unaotaka kuchukua, ama hauna taarifa za kutosha juu ya uamuzi unaotaka kuchukua, ama umekasirika na umeamua kuchukua uamuzi fulani, ama umefurahi sana na umeamua kuchukua maamuzi fulani, uwe unajua maamuzi yanayochukuliwa na wewe mwisho wa siku yatamalizana na wewe. Umesikia sentensi hiyo? Wewe unayeamua, ukimaliza kuamua, matokeo ya maamuzi hayo yakiwa mazuri utayafurahia, yakiwa mabaya utayalipia. Unanielewa? Kwa nini nakwambia maneno hayo? Maandiko yanasemaje? Mithali 3 mstari wa 5 hadi wa 7. Maandiko yanasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Ndugu zangu, maamuzi yoyote utakayoamua kutokana na ulivyoamua yanaweza kukupa furaha ama yakakupa nini? Na ndio maana kabla ya kufanya uamuzi kwa jambo lolote muhimu linalohusu maisha yako, ni muhimu kupata taarifa za kutosha juu ya jambo ambalo unataka wewe kulifanyia maamuzi, ili zile taarifa za kutosha zitakuongoza wewe kwenye kuamua sawa sawa. Watu hawataki kufanya utafiti. Alikuwa ananiambia babangu mzazi, ukitaka kuoa mwanamke kamwangalie mama yake mzazi, tabia za mama yake mzazi ndio tabia za huyo msichana unayetaka kumuoa. Ukiona unaweza kuhimili tabia za mama yake mzazi, oa mwanae. Ukiona huwezi, usioe mwanae. Kwa nini? Mwisho wa siku mwanae atakapokuwa mtu mzima atakuwa kama nani? Hamtoi sauti, atakuwa kama nani? Ndio maana tunawaambia watu, unapotaka kuoa tuliza akili yako vizuri. Mimi namuoa, unamuoa, umemwona wapi? Mimi nimemuona kanisani anaimba praise. Mimi nimemwona kanisani anaimba praise. Unamjua mama yake? Mama yake sina shida naye. Mimi ndio nitaishi na mwanae. Unaijua familia yao? Mimi sina shida na familia yao. Mimi nimempenda.